34(2) tunaendelea na shughuli zetu na kazi yetu mpaka shughuli yetu ya leo ishe. Mheshimiwa Shatu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye amefanikisha majadiliano haya kwenye sekta hii ya viwanda na biashara kwenye siku hizi mbili ambazo tumekaa hapa ili kujadili yale yote yanayoendelea kwenye sekta hii muhimu kwa ujenzi wa taifa letu na uchumi wake. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba pia nikushukuru sana wewe binafsi kwa jinsi ulivyoendesha mjadala huu tangu jana tulipowasilisha hotuba yetu na hadi muda huu tunapoelekea kuhitimisha majadiliano haya. Mheshimiwa Naibu Spika, niruhusu pia niwashukuru sana Kamati ya Bunge ya Viwanda, Kilimo, Biashara na Mifugo kwa kazi nzuri walioifanya tulipowasilisha taarifa yetu kwenye kamati na taarifa yao walioiwasilisha hapa, na naomba kumwambia Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na wajumbe wote wa kamati kwamba tumepokea pongezi walizotupatia sisi tunaofanya kazi kwenye wizara hii, lakini tumepokea ushauri na maelekezo waliotupatia ili tuweze kuiboresha sekta hii ya viwanda na biashara. Mheshimiwa Naibu Spika, niwashukuru sana waheshimiwa wabunge wenzangu kwa kazi nzuri mlioifanya kuanzia jana ya kujadili kwa kina kuhusu sekta yetu hii, fursa tulizo nazo, lakini changamoto ambazo wafanyabiashara wetu wanapitia pamoja. Nikisema wafanyabiashara, waheshimiwa wabunge, hata wenye viwanda ni wafanyabiashara. Kwa hiyo nikisema wafanyabiashara naomba ijulikane hivyo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niwahakikishie waheshimiwa wabunge wenzangu na bunge lako tukufu kwamba tumepokea maoni, maelekezo na ushauri wote uliotolewa na waheshimiwa wabunge wenzangu, na tumepokea pia pongezi. Asanteni sana sana. Kiukweli tulikoanzia na tulipo hapafanani, tunapiga hatua na washukuruni sana. Mijadala yenu imeonyesha umuhimu wa sekta yetu hii kwenye uchumi wa taifa letu, kama ambavyo serikali yetu ya awamu ya sita inaweka msukumo mkubwa kwenye eneo hili. Daktari Samia Suluhu Hassan ameweka msisitizo mkubwa kuhakikisha malighafi zinazozalishwa hapa nchini zinachakatwa, zinaongezwa thamani kabla hazijapelekwa nje ya mipaka ya taifa letu. Niwashukuru sana kwa uelekeo huo ambao ni maono ya Daktari Samia Suluhu Hassan ambayo nasi tumeanza kuyatekeleza. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba pia niwashukuru waheshimiwa mawaziri wenzangu pamoja na naibu mawaziri ambao wamejibu hoja hizi na kutoa ufafanuzi wa maeneo yale ambayo yapo kwenye sekta zao wanazozisimamia. Mheshimiwa Naibu Spika, nimshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Naibu Waziri wangu Mheshimiwa Exaud Kigahe kwa kazi nzuri anayoifanya pale wizarani, lakini na jimboni kwake pale Mufindi Kaskazini. Naomba niwaambie wapiga kura wake na wajumbe, hasa wajumbe, wanaye mbunge makini sana, wanaye mchapakazi anayefanya kazi nzuri sana. Endeleeni kumuunga mkono. Kwa kuwa kule Kondoa wameamua kuniachia lile jimbo, basi muda ukifika mimi nitahamia Mufindi Kaskazini ili nimsaidie kule kwa wajumbe. Kwa hiyo nawapongeza sana kwa kutuletea kiongozi makini na mahiri anaifanya kazi yake vizuri sana. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maneno haya naomba tena nimpongeze sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa utayari wake Wa kuona malighafi za Watanzania zinachakatwa ndani ya taifa letu, tunaongeza thamani, lakini zaidi kwa kufungua mipaka ya taifa letu, na sasa tunapeleka bidhaa zetu kwenye masoko mbalimbali nje ya mipaka ya taifa letu. Ni washukuru waheshimiwa mawaziri walioongelea kuhusu tofauti wa takwimu. Ni kwamba takwimu zilizotolewa na waziri wa kilimo ni takwimu za mazao ya kilimo, haziwezi kufanana na takwimu ninazozitoa mimi waziri wa biashara. Kwa hiyo hilo naomba nimwombe sana ndugu yangu Mheshimiwa Mpina, usiwe una focus sana kwenye kutafuta makosa, utaishia kuonekana makosa kwako wewe mwenyewe. Kwa hiyo hili ni kuombe sana kaka yangu, ni muhimu sana ukaangalia yale mema mazuri ambayo yanafanywa na serikali yetu ya awamu ya sita ili tuweze kumsaidia Mheshimiwa Rais kwenye huduma anazozifanya na utumishi wake mwema kwa wananchi wetu wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niseme, nitasema machache sana kwenye hoja ambazo zimesemwa nyingi na waheshimiwa wabunge wenzangu kwenye eneo letu,
Waheshimiwa, tuwe na utulivu, tumsikize Mheshimiwa Waziri.
kwenye eneo hili la viwanda na biashara. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nianze kwenye mradi wetu wa Mchuchuma na Liganga. Nawashukuruni sana waheshimiwa wabunge. Kama ilivyo kawaida, mmeendelea kuusemea mradi huu kwa nguvu kubwa na maono makubwa ambayo viongozi wetu tangu awamu ya kwanza mpaka awamu ya sita waliokuwa nayo. Na sisi ambao tumepewa dhamana ya kusimamia eneo hili, kama nilivyoeleza jana kwenye hotuba ya bajeti ya wizara yetu. Mmoja, naendelea kumshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyoifanya ya kutoa bilioni 15.42 za ulipaji wa fidia. Lakini hakutoa bilioni 15 tu, Mheshimiwa Naibu Spika, alitoa na maelekezo, fedha hizi tunazozipeleka kwa wananchi, wananchi hawa wakapewe elimu ili wanapopokea fedha hizi ziweze kubadilisha maisha yao. Tulifanya kazi hii kwa kushirikiana na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ludewa. Nikupongeze sana kaka yangu, kazi yako ni njema na umeleta mrejesho kwamba fedha zile na elimu iliyotolewa kwa mama, elimu iliyotolewa kwa niaba ya mama mpenda watoto wake wa Kitanzania imefanya kazi. Moja ya kijiji wameweza kuwekeza kwenye bondi. Tulikwenda na taasisi zetu za kifedha tukatoa elimu na elimu imefanya kazi, na naomba niendelee kukushawishi Mheshimiwa mbunge, endelea na vile vijiji vingine wafanye hivyo ili maisha yao yaboreke kupitia fedha hizi. Mheshimiwa Naibu Spika, tumemaliza kulipa fidia, wamebaki hao wachache ambao hawajaonekana. Na hatua ya pili inayofuata, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kutwaa lile eneo kama nilivyosema jana. Namshukuru kaka yangu Mheshimiwa Jerry Silaa, tumeweza kufanya kazi vizuri. Sasa tunahitimisha mchakato wa utoaji wa lile eneo ili sasa iwe ni mali ya serikali baada ya kuwa tumeshalipa fidia. Mheshimiwa Naibu Spika, tukishamaliza hapo sasa tuna bidhaa ya kuipeleka sokoni. Bidhaa yetu ni eneo letu lenye rasilimali ya makaa ya mawe pamoja na chuma cha Liganga. Na serikali kama ambavyo amesema Mheshimiwa Rais wiki moja iliyopita, sasa tunakwenda kuhitimisha majadiliano na mwekezaji wetu huyu ili kazi iendelee. Hayo ndiyo maelekezo ya serikali ya awamu ya sita. Mimi pamoja na mawaziri wenzangu, waziri wa mambo ya nje anayeshughulika na diplomasia nje ya mipaka ya taifa letu, tunaendelea kukaa na watu hawa, waziri wetu wa madini, waziri wa mipango na uwekezaji, waziri wa fedha, pamoja na mwanasheria wetu mkuu wa serikali. Kama nilivyosema mwaka jana, tunachokihitaji ni kuhakikisha taifa letu haliingii kwenye mgogoro mwingine ili tuweze kuanza utekelezaji wa mradi huu. Naomba nilihakikishie bunge lako tukufu, hicho ndicho ninachokisimamia, na naamini wengi mnanifahamu, ni mwaka wangu wa 9 huu hapa bungeni, nasimamia haki na uadilifu kwangu ni kitu cha kwanza. Naomba niwahakikishie.
Mradi wetu huu tunakwenda kuhitimisha vizuri, taifa letu libaki salama. Mwekezaji kama anawekeza yeye awekeze, kama hawezi akae pembeni, tupate mwekezaji mwingine ili aweze kuifanya kazi hii na taifa letu linufaike na madini haya tuliyonayo. Naishukuru sana kamati yetu ya Bunge ya Viwanda, wanatushauri vizuri, wana wataalamu wazuri ndani ya kamati, tunakwenda nao hatua kwa hatua, Mheshimiwa Naibu Spika, na tutaleta mrejesho juu ya eneo hili. Mheshimiwa Naibu Spika, miradi hii ya kielelezo kama nilivyosema kwenye hotuba yangu ndio kipaumbele chetu cha kwanza kuhakikisha inaanza utekelezaji. Na mradi mwingine wa pili aliusema Mheshimiwa mbunge wa Ludewa ni mradi wa Maganga Matitu. Serikali imeshafanya kazi yake, tumeshamaliza majadiliano na mwekezaji wetu, ndani ya miezi miwili ijayo tunasaini mkataba aendelee kufanya kazi yake na tuendelee kuvuna madini yetu. Na kama nilivyosema jana pia, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuliangalia eneo lote kwa ukubwa wa eneo lile la Liganga na Mchuchuma, eneo hili ni robo tu ambalo tuna mkataba na mwekezaji wa eneo zima la Liganga na Mchuchuma. Na kama serikali tulichoamua kukifanya ni eneo hili linalobaki 75% tumeweza kutengeneza sehemu yake, tumepata vitalu 48 ambavyo tayari tuna Watanzania wanafanya utafiti wa kijiolojia na makampuni mawili yamefanikiwa kupata madini ya makaa ya mawe mazuri sana na wanaanza uchimbaji muda mfupi ujao. Nini tunafanya? Tunachotaka kukifanya ni kuhakikisha dhamira ya serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020-2025 juu ya miradi hii ya kielelezo iweze kutekelezwa na athari chanya zipatikane kwa wananchi wetu na uchumi wetu kwa ujumla. Kwa Mheshimiwa Naibu Spika, nalihakikishia bunge lako tukufu mradi wenu uko mikono salama na tunakwenda kutekeleza vizuri kabisa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye eneo la pili nilimsikiliza Mheshimiwa kaka yangu Askofu Gwajima wakati anaongelea kiwanda cha Kioo Limited kwamba wanaagiza kila kitu nje, nikapata tabu kidogo kwa sababu moja ya wakandarasi au wazabuni wanao supply Feldspar au Feldspar pale Kioo Limited ni mmoja wa wabunge wenzetu hapa bungeni. Kwa niliposikia wanaagiza kutoka nje, mimi nikashtuka. Nimeshakaa na Kioo Limited tukaelewana malighafi zote, na kama nilivyoandika kwenye kitabu changu cha hotuba kwamba malighafi zote za vioo vya viwanda vya vioo vilivyopo hapa nchini, zinazopatikana hapa nchini, 80% zinachukuliwa hapa nchini kwetu. Na kama nilivyosema, mmoja wa mzabuni anaye supply Feldspar ni mbunge mwenzetu yumo humu, namjua. Sasa hili nitalifanyia kazi, lakini huo ndio ukweli na naomba Watanzania waamini hivyo. Sisi tuko hapa kulinda rasilimali zao na kulinda maslahi mapana ya taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, na niwapongeze Kioo Limited kwa sababu nimewataja juzi tukiwa kwenye mkutano wa saini mkataba mwingine, wamepata mkopo wa milioni 45 dola za Kimarekani kwa ajili ya kuendeleza kupanua na kuongeza uzalishaji kwenye kiwanda chao. Ni kwa sababu ya mazingira mazuri ya uwekezaji pamoja na biashara yaliyowekwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo wanatuletea fedha zile zinakuja ndani. Tunakuja kuendelea kuongeza uzalishaji kwa sababu wanauza kwenye nchi zote za SADC chupa zile wanazozalisha, wanauza kwenye nchi zote za Ulaya bidhaa zao wanazozizalisha. Soko lipo, mazingira ya uwekezaji, mazingira ya biashara ni mazuri. Naomba tuendelee kuwaunga wanaokuja kuwekeza nasi. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi mwingine wa kielelezo ambao pia mama mpenda watoto wake Daktari Samia Suluhu Hassan ameamua kuandika historia nyingine ni mradi wa Magadi Soda Engaruka. Huyo ndiyo mama.
Mpaka hapa tunapoongea, namshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu na kushukuru Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwa kutupatia shilingi bilioni 5.4 twende tukalipe fidia kwenye mradi wa Magadi Soda Engaruka ili mradi huu tuanze utekelezaji. Mama anaiandika historia ambayo haikuandikwa miaka 60. Tuna sababu ya kumpongeza, tuna sababu ya kumuunga mkono wa Tanzania ili aendelee kuchapa kazi yake na kutuhudumia sisi wa Tanzania. Na sisi kama wizara tuliopewa dhamana hii tunawahakikishia tunakwenda kusimamia tena mradi huu, tulipe fidia watu wetu. Tutaanza na elimu kama kawaida ili pesa zao watakazozipata ziweze kutumika vizuri. Lakini pili, naomba kulipa taarifa bunge lako tukufu. Tayari serikali ilishapeleka wizara zote za kisekta kule kwenye eneo letu la Magadi Soda Engaruka. Kwenye bajeti ambazo mmeshapitisha na nyingine mtapitisha za wizara za kisekta, tukianzia ujenzi, nishati, maji, kwenye bajeti zile wana bajeti ya kuweka miundombinu kwenye eneo la Engaruka ili mradi huu tunapomaliza tu kulipa fidia tuanze utekelezaji kama ilivyosemwa hapa. Uhitaji ni mkubwa duniani, uhitaji ni mkubwa wa magadi soda ndani ya taifa letu. Na hili Mheshimiwa Naibu Spika linajibu hoja ya kwamba serikali yetu hii haifanyi kazi kwa pamoja. Sio kweli, tunafanya kazi kwa pamoja, tunaratibiwa vizuri na mwanamama mahiri sana mwanangu Jenista Mhagama, tunakushukuru sana kwa kuturatibu. Tunakaa kwa pamoja kuongea, na ndiyo maana wizara nyingine zote tayari zimeshafika Engaruka na tunakwenda kuanza utekelezaji kuweka miundombinu yote muhimu ili wawekezaji watakapofika wawekeze bila kusema kwamba eneo hili linawakwamisha kwa sababu ya kukosa miundombinu inayowasapoti kufanya uwekezaji wao. Kwa ndugu zangu, naomba niwahakikishie tuko tayari na tuko salama. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo jingine ambalo nilitamani nalo kulisema lilianzishwa mwaka jana kwenye bunge letu la bajeti wakati mjadala wa hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kuhusu mradi wetu wa Ursus, hasa kipande cha matrekta. Mdogo wangu Mheshimiwa Asia Halamga alisema vizuri wakati anatoa hoja zake kipindi cha mjadala wa hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu mwaka jana. Naomba kuwaambia Watanzania na wote waliokopeshwa matrekta yale, mnaye mama mlezi, mnaye mama anayejua nini Watanzania wanahitaji. Naamini na nikushukuru Mheshimiwa Asia, jana ulisema tayari kuna utulivu mkubwa kwenye eneo lile, hakuna mwananchi aliyekopeshwa anayedaiwa kwa sasa kama ilivyokuwa kabla. Hayo ni maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Tayari timu yetu ya serikali imeshamaliza kazi yake kwa 90% na sasa tunakwenda kuhitimisha, kwa sababu athari za matrekta yale hazifanani kwa wananchi wote 800 waliokopeshwa yale matrekta. Athari zinatofautiana, tunataka kuelewa kila mmoja aliathirika kwa kiasi gani na anastahili aidha kurejeshewa kiasi gani au kulipa kiasi gani kwa serikali yetu. Hiyo ndio kazi ndogo iliyobaki ambayo vijana wetu, timu yetu ya serikali inahitimisha, na tukishahitimisha, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu tuliahidi na tulielekezwa na Bunge kuhitimisha jambo hili, tutaileta taarifa ndani ya bunge lako tukufu. Kwa hiyo naomba hilo nalo niliweke hivyo. Mama ameshafanya kazi yake vizuri na nzuri ili tufanye kazi sawa sawa. Mheshimiwa Naibu Spika, nimshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri amesema kuhusu ufanyaji kazi wetu wa SIDO na hoja za waheshimiwa wabunge ambao mmekuja na BBT viwanda. Daktari Samia Suluhu Hassan anaona mbali zaidi, alishaelekeza tayari jambo hili, na kwenye bajeti hii mnayotupitishia tunakuja na mtaa mmoja wa viwanda kwenye kila wilaya yetu ili tuchakate malighafi zinazozalishwa kwenye eneo hilo.
Na kwenye eneo hili naomba sana niendelee kumshukuru na kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini niwashukuru wadhamini wetu na wadau wetu tunaofanya kazi nao kwa karibu sana kwenye eneo hili USAID kupitia mkataba wa kibiashara tuliosainiana nao, wanatusapoti kwenye eneo hili na tutapita kwenye majimbo yenu waheshimiwa wabunge, tukubaliane ni wapi tunaweka mtaa huo wa viwanda ili kila wilaya iweze kuchakata malighafi zinazopatikana kwa wingi kwenye wilaya hiyo. Na kama mlivyosema, sisi ni wizara ya uratibu, na narudia kile ambacho alikisema mheshimiwa dada yangu Jessica, lakini na ndugu yangu mheshimiwa mbunge wa Lupembe, mmelisema vyema. Ni kweli kwenye ukurasa wa 6 nimesema sisi ni waratibu, sisi tuna sera na tunafanya kazi na sekta nyingine. Kwa hiyo hata hii mitaa ya viwanda tutafanya kazi pamoja na sekta nyingine za uzalishaji ili tuweze kuwahudumia Watanzania kwa pamoja. Mheshimiwa Naibu Spika, nilisema jana, lakini waheshimiwa wabunge nao walisema kuhusu kulinda uwekezaji huu wa uzalishaji viwandani ambao taifa letu linanufaika nao kama takwimu zinavyosema. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali yetu iko tayari kuwalinda wawekezaji wetu na tutawalinda wenye viwanda kwenye maeneo yao wanayofanya kazi. Tunapokwenda kuwalinda, Mheshimiwa Naibu Spika, tunakwenda pia kuongea nao kuhusu hali ya watumishi wetu, watoto wetu wa Kitanzania wanaofanya kazi kwenye maeneo haya, waboreshe mazingira ya ufanyaji kazi kwenye viwanda hivi. Tumeshaanza na kama nilivyotoa taarifa, tumeshapita kwenye mikoa 10. Tukifika tunapita kwenye viwanda na tunaangalia mazingira ya biashara, mazingira ya ufanyaji kazi ndani ya kiwanda hicho kabla hatujakaa na mwekezaji yule. Niwatoe hofu. Wengi wenu mmesema kwamba tunatoa taarifa wanajiandaa. Sio kweli, hatutoi taarifa. Taarifa tunayotoa ni kwa mkuu wa mkoa husika tunaokwenda, kwamba tunakuja kukutana na wafanyabiashara, wafanyabiashara wanapewa taarifa, wenye viwanda hatuwapi taarifa, ili serikali tujifunze mazingira ya kazi ya vijana wetu waliopo kwenye maeneo yao. Na naomba niwahakikishie kwenye viwanda vyote tulivyopita zaidi ya 22 tulikutana na changamoto ya mazingira ya kazi kwenye eneo moja tu la kiwanda kimoja ambacho kipo wilaya ya Temeke, nacho nilishaikabidhi ofisi ya Waziri Mkuu, kazi ajira na wenye ulemavu ili washughulike na kiwanda kile. Vijana wetu walipiwe NSSF zao, mikataba yao ya kazi isainiwe na mazingira ya kazi yaboreshwe. Kwa hiyo naomba niwahakikishie waheshimiwa wabunge wenzangu, tumeamua kufanya kazi, tumeamua kuisimamia sekta ya viwanda na biashara. Naomba mtuamini kwenye eneo hilo na tuwaunge mkono wafanyabiashara wetu kwenye eneo hili la viwanda na biashara. Ilisemwa kwenye eneo hili, Mheshimiwa Naibu Spika, kwamba tukae na wafanyabiashara wazawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, hatutofautishi wewe ni mgeni au wewe ni mzawa, tunakwenda kwenye viwanda vyote ambavyo vipo ndani ya taifa letu na kuongea nao na kujua changamoto wanazokumbana nazo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndani ya wizara yetu sisi tuna slogan moja. Tukiwa ndani ya serikali sisi ni sekta binafsi, sisi ni wafanyabiashara. Na ndio maana hata jana wakati nawasilisha nilikuwa nawaita wafanyabiashara wenzangu, kwa sababu nikiwa serikalini mimi ni sauti ya wafanyabiashara, na hilo ninalifanya kwa nguvu zangu zote. Niwashukuru waheshimiwa mawaziri wenzangu. Najua kuna sehemu tunapeana lugha ngumu kwa sababu mazingira mengine yanayokutana nayo huko sio mazuri. Mheshimiwa Jessica, nikuhakikishie dada yangu, upole wangu huu ni kwenye mambo mengine, sio kazi. Kwenye kazi mimi sio mpole na bunge hili linanifahamu vizuri. Kwa hiyo hilo ni kutoa shaka. Kwa hiyo tunaongea sawa sawa, na nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Alinipa funguo ya kuongea na kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato moja kwa moja bila kupita kwake.
Na katika mtu ninayewasiliana naye sana ni kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Yaani kwa siku moja naongea naye zaidi ya mara 10 kwa sababu ya changamoto za wafanyabiashara kwenye maeneo mbalimbali. Kikubwa tu ninachokiomba ni wafanyabiashara wetu kuwa waadilifu na kufuata sheria. Ameisema vizuri Mheshimiwa Waziri wa Fedha, kodi hukusanywa kwa sheria. Kwa kama kuna sehemu kumevunjwa sheria, hatuwezi kukubaliana na jambo hilo. Lakini kwenye maeneo yote ambayo wanashughulika nayo Mamlaka ya Mapato Tanzania, na siku hizi sasa huwa wananipigia simu wanasema, Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara, tunakwenda Kariakoo. Wananipigia simu ili nijue na mimi niwaambie wafanyabiashara kwamba leo wanakuja kufanya kazi yao Mamlaka ya Mapato Tanzania. Tumeanza pia kliniki ya biashara pale Kariakoo. Tuko pamoja. Wakala wa usajili leo tunapoongea yuko Kariakoo, ana wiki nzima yuko Kariakoo. Wako pamoja na Mamlaka ya Mapato Tanzania ili kuhakikisha kodi ya serikali inalipwa, lakini tunaongeza tax base, wigo wa walipaji kodi. Tunawasajili wale ambao hawajasajiliwa ili tuongeze walipaji wa kodi ndani ya taifa letu. Kwa niwahakikishie kwenye eneo hilo nafanya kazi kwa karibu sana. Nakumbuka na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, ili niruhusu tu niseme, wakati Mheshimiwa Waziri wa Kilimo amezuia mahindi yetu yasiuzwe nje ya nchi, nilikuwa nampigia simu mpaka saa 8 za usiku kwa sababu magari yamepanga foleni kule Namanga, hayapiti. Hayapiti, na aliniruhusu na tukaweza ile. Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, nikushukuru sana, tuliweza kutatua lile jambo usiku saa 9. Magari yakaanza kupita kwenda Namanga, lakini tunafata sheria za nchi yetu. Kufata sheria, ndugu zangu, kuna walinda hata wafanyabiashara wenyewe. Mkikumbuka ile kesi iliyotokea Zambia, hawa wafanyabiashara wetu wameenda kununua mahindi Zambia, hawana vibali, wamezuiwa kule zaidi ya mwezi. Tunashirikiana kwa pamoja na wenzangu kutatua changamoto hizi ili tuweze kuwahudumia vizuri. Kaka yangu Mheshimiwa Kapufi, nikupe pole sana, na sasa hivi tumeimarisha katika eneo hili. Nimshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuanzisha idara ya viwanda na biashara kwenye halmashauri zetu zote. Kama nilivyosema jana, tumemaliza kufanya semina na hawa ndugu zetu wanaoshughulika na viwanda na biashara kwenye halmashauri zetu zote. Na moja ya jambo ambalo tumekubaliana na Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, watu hawa ni walezi wa wafanyabiashara, waondolewe kwenda kukusanya tozo na ushuru, kwa sababu huwezi kukusanya tozo halafu ukamlea unayemkusanyia tozo. Kwa hilo tumekubaliana nalo kwamba sasa hawa waendelee na semina, waendelee na warsha kwenye maeneo yao, na tumewapa target kwa kila mwaka, kila afisa biashara aliyopo kwenye halmashauri lazima atengeneze wafanyabiashara 15 kwenye halmashauri yake, kwa sababu kazi yake yeye ni kuwatengeneza na kuwalea. Lazima tuifanye hiyo kazi, ndugu zangu waheshimiwa wabunge. Kwa hilo naomba sana tuwape sapoti wa maafisa biashara wetu kwenye halmashauri zetu zote 185 ili waweze kutulelea wafanyabiashara wetu. Hawa ndio watakaoanzisha michakato hata ya mitaa ya viwanda tulionayo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye eneo hili imesemwa pia kuhusu ishu ya leseni moja. Ni kweli serikali imeunda timu inalifanyia kazi jambo hili ili kuondokana na changamoto kama tulivyosema awali. Kwa hiyo naomba niwaombe sana Mheshimiwa Kunti, mdogo wangu, naona dalili za kukamata shilingi yangu, niachie shilingi yangu ili nihitimishe hili jambo na tukahitimishe hili jambo ndani ya serikali. Alafu tukirudi hapa nitakuambia nini kimefanyika na utasikia, kwa sababu wewe ni mjumbe wa kamati, usishike shilingi yangu. Kazi inakwenda vizuri.
Naomba hili Mheshimiwa Naibu Spika nikuhakikishie mjadala unaoendelea ni mzuri, na kwa sababu ya mifumo ambayo imeboreshwa ndani ya serikali yetu single window, tunakwenda vizuri na tunakwenda kuwahudumia wananchi wetu vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, imesemwa pia hoja ya kiwanda cha viuadudu, kiwanda cha viuatilifu Kibaha. Wapi tumefika? Kamati yetu inatusimamia vizuri sana, na sisi kama serikali tayari makatibu wakuu wameshakutana na sasa wanakwenda kusaini mkataba wa kuweza kununua viuatilifu hivi kutoka kwenye kiwanda chetu cha viuadudu Kibaha. Kazi inafanyika vema, naomba mtuunge mkono ili tuhitimishe jambo hili. Lakini habari njema, kama nilivyosema, tumeanza kuzalisha pia biopesticide. Ni dawa nzuri ya kuzuia wadudu wadhurifu kwenye mashamba yetu. Profesa Ndakidemi ulishaitesti ile dawa na sasa tunaisambaza nchi nzima ili tukipe uhai kiwanda chetu cha viuadudu Kibaha na kiweze kutengeneza pesa vizuri na kufikia ile dhamira ya kuanzishwa kwa kiwanda chetu hiki. Mheshimiwa Naibu Spika, Waheshimiwa wabunge, naomba niwakumbushe jambo moja. Serikali yetu haijawahi kuwa na dhamira mbaya kwa wananchi wake. Kumekuwa na mjadala hapa kwamba dhamira yawezekana haikuwa nzuri au ilikuwa nzuri. Serikali haijawahi kuwa na dhamira ovu kwa wananchi wake. Kilichofanyika wakati inahamishwa chakula na dawa kutoka TFDA kuja TBS yalikuwa ni maamuzi makini, wataalamu walioyafanyia kazi na mambo yote yakakubalika. Na kama nilivyosema, waheshimiwa wabunge, juzi tukiwa kwenye semina, kilichofanyika TBS walipelekewa watumishi wote 81 pamoja na vifaa vyao walivyokuwa wanafanyia kazi vya kimaabara. Na sijapata malalamiko popote kwamba TBS hawafanyi kazi yao sawasawa. Waheshimiwa wabunge, naomba sana tuendelee kusimamia maamuzi tunayoyafanya wenyewe. Wataalamu ni wale wale, maabara ni ile ile. Ni kipi kinaleta hoja ya kwamba kazi haifanyiki sawasawa? Kwa sababu nikiwa waziri wa viwanda na biashara naifanya kazi yangu sawasawa, nikipelekwa kuwa waziri wa uchukuzi siamini kama kazi yangu haiwezi kuwa sawasawa, kwa sababu mtu ni yule yule na uwezo ni ule ule. Kwa naombeni sana sana sana, jambo hili limekuja na hoja kwamba tuangalie best practice. Hivi sisi hatuwezi kuwa source ya best practice duniani? Inawezekana sana. Inawezekana sana, na naomba tusimamie maamuzi yaliyofanyika na bunge letu tukufu mwaka 2019 na maamuzi ambayo yanasimamiwa vizuri na vijana wetu wanafanya kazi yao nzuri, na niendelee kuwakaribisha waheshimiwa wabunge, tupite pale TBS tuone kazi nzuri inayofanywa na watumishi wetu kwenye eneo hili. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maneno haya naomba sasa kusemea swala la bajeti ndogo ya wizara kama ambavyo imesemwa. Mimi naomba niseme, waheshimiwa wabunge, bajeti inatutosha. Bajeti inatutosha, tunakwenda kufanya kazi, na nishukuru kamati mmetuwezesha kuongezewa bajeti kwa 20% ya tulipokuwa. Nimshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu nimesema sisi ni waratibu, sisi sio watendaji wa moja kwa moja, sisi hatuwekezi kwenye viwanda. Naomba sana mtuunge mkono kwa bajeti hii tuliyoongezewa kutoka bilioni 92 mpaka bilioni 110, ni hatua kubwa sana. Na katika fedha hizi tulizoongezewa, waheshimiwa wabunge, naomba niwatoe hofu wajumbe wa kamati yetu ya Bunge ya Viwanda, Biashara na Kilimo. Katika pesa tuliyopewa ile bilioni 3.4 ya KMTC ni sehemu ya pesa tuliyoongezewa. Kwa hiyo KMTC wanaenda kuipata fedha yao yote ili waendeleze kazi nzuri ambayo wanaifanya. Naomba sana mtuunge mkono ili tuendelee kufanya kazi hii nzuri ambayo tumeianza pamoja. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maneno haya Naomba sasa kuliomba bunge lako tukufu, Mheshimiwa Naibu Spika, kwamba katika mwaka wa fedha 2024/25 Wizara ya Viwanda na Biashara inaomba bunge lako liidhinishe jumla ya shilingi bilioni 110 milioni 899 laki 7 22 elfu kwa fungu 44. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 81 milioni 115 laki 206 elfu ni matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 29 milioni 784 laki 516 ni matumizi ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Hoja imeungwa mkono. Katibu.
Kamati ya matumizi.
Kamati ya matumizi. Mheshimiwa, tukae. Katibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaanza na kitabu cha pili, matumizi ya kawaida, fungu 44, Wizara ya Viwanda na Biashara, ukurasa wa 330, kwenye kishikwambi ukurasa wa 386. Kifungu 1001, shilingi bilioni 18 milioni 403 443 elfu.
Mheshimiwa, tuna mshahara hapa. Mheshimiwa Gwajima.
Mheshimiwa Naibu Spika, sina lengo la kumshikia Mheshimiwa Waziri shilingi yake, lakini wakati nazungumza nilisema kwamba kuna baadhi ya elementi nne ambazo ndio raw materials za chupa hizi. Mojawapo ni Vedispa, silica sand, limestone na soda ash. Na nikasema kwamba soda ash tuna import kutokea nje mpaka leo, na Vedispa pia tuna import mpaka leo kwa data ya kutokea wizarani kwake, lakini yeye amesema kwamba hawa import chochote. Naomba tu maelezo, na kama hana maelezo ya sasa hivi, kama anahitaji kuverify na wizara yake itakuwa vizuri kwa ajili ya kutunza rekodi, vinginevyo sina haja ya kushika shilingi yake.
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na nimshukuru sana Mheshimiwa Askofu Gwajima kwa hoja yake hii. Kama nilivyosema wakati natoa ufafanuzi, Mheshimiwa Naibu Spika, sijapingana na hoja yake. Nimesema katika moja ya viwanda tunavyofanya navyo kazi kwa karibu ni kiwanda hiki cha Kioo Limited. Na nikasema nimeipokea hoja yako kwa sababu taarifa tulizo nazo sisi ni kwamba wana import soda ash 2, raw material nyingine wana import, wanachukua kutoka hapa nchini. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kama alivyosema hana haja ya kushika shilingi yangu, ni kuombe tu na kwenda kulifanyia kazi jambo hili ili kuhakikisha lengo ni lile lile la Daktari Samia Suluhu Hassan, kuhakikisha malighafi zote zinazopatikana hapa nchini zinachakatwa na viwanda vyetu tulivyo navyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Asante. Fungu hilo linafikiwa.
Kifungu 1002, shilingi milioni 632 380 elfu.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1003, bilioni 1 milioni 798 644 elfu.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1004, milioni 391 176 elfu.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1005, milioni 372 875 elfu.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1006, Milioni 439,837,000.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1007 milioni 498,368,000.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1008 milioni 476,364,250.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1009 milioni 565,444,000.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2001 bilioni 12 milioni 805,693,750.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2002 bilioni 7 milioni 367,165,000.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 3001 bilioni 1 milioni 910,537,000.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 4002 bilioni 35 milioni 453,279,000.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kifungu 5001, 5002 na 5003 havijatengewa fedha pamoja na 6001. Tunaenda kwenye kitabu cha 4. Fedha za maendeleo, ukurasa wa 107 fungu 44 Wizara ya Viwanda na Biashara, kwenye kishikwambi ni ukurasa wa 158. Kifungu 1001 bilioni 1 milioni 150.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1003 bilioni 7 milioni 897,860,000.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2001 bilioni 17 milioni 736,656,000.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2002 bilioni 3.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kifungu 4002, 5002 na 5003 havijatengewa fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ya matumizi imekamilisha kazi yake.
Bunge linarejea. Tukae. Toa hoja.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 123 kifungu kidogo cha 3 A na B ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023, naomba kutoa taarifa kwamba bunge lako lilikaa kama kamati ya matumizi limekamilisha kazi zake. Naomba taarifa ya kamati ya matumizi ikubaliwe na Bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Hoja imeungwa mkono. Sasa nitawahoji kwamba Bunge sasa likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Viwanda na Biashara kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Wanaafrika waseme ndio, Wasiafrika waseme sio. Wote wameafiki. Mheshimiwa Waziri, hongera sana. Bajeti yako sasa imepita rasmi. Endeni mkafanye kazi mlioagizwa na bunge hili na serikali na wananchi kwa ujumla. Nawapongeza watendaji wote wa taasisi zako, lakini wapongeze wabunge vile kwa michango mizuri ambayo imeonyesha uelewa na maelekezo na ushauri waliotoa, basi mzingatie. Na hairisha shughuli za bunge mpaka kesho saa 3 asubuhi.